Mume wangu, hivi unajua kwamba unamwongelea sana huyo mzee Rashidi, sijui baba yake, sijui huyo mzee nani anaitwa Saidi, sijui baba mkwe wake Salhat. Kwa nini unamwongelea sana? Na kwa nini yani unataka yeye akupe pesa? Kwa nini umtegemee pesa zake? Ina maana bila wao sisi hatuwezi kuendelea kuishi na maisha yetu. Wasingemuoa mtoto wetu, ina maana tungekuwa hatuna pesa za kuendelea kuishi. Unatakiwa upambane mume wangu, fanya kila namna tuweze kupata hela hapa nyumbani. Unamwongelea kila siku huyo mzee, mzee Saidi huyo, mimi simpendi, yaani simpendi kabisa. Unamtegemea kila kitu. Ni kwa nini mume wangu? Hebu niambie kwa sababu gani unamtegemea yeye akupe pesa ili mimi niweze kwenda hospitali? Asingekuwepo nani angekupa pesa? Hebu nieleze. Namchukia sana huyo mzee, wewe hujui tu. Ina maana wewe unamchukia babake Rashidi kwa sababu gani? Labda unamchukia eh? Ndiyo, lazima tumtegemee yeye. Unalifahamu hilo? Pesa zote tunazotumia hapa nyumbani ni yeye ndo anayetupatia. Sasa sielewe wewe kama una sababu zako binafsi uniambie. Ni kwa nini unamchukia huyo mzee? Na yeye ndo anayetulisha chakula hapa kijijini. Bila yeye labda tungekuwa tushazikwa sasa hivi na njaa. Hivi unanielewa mke wangu? Mimi kazi ninazofanya kule baharini, samaki ninapovipata unadhani mimi napata pesa ya maana kule? Yeye ndo anayetulisha hapa. Unamchukia kwa sababu gani? Yaani yule mzee ni kama, sijui nisemeje, ni kama mwokozi wangu. Hakuna kitu kingine ambacho mimi ningekuwa nimefanya endapo yule mzee angekuwa hanisaidii. Sijui hata ungekuwa wapi, labda hata wewe tungekuwa tumesha kuzika. Hivi unalijua hilo? Ni wewe mwanaume wa ajabu sana. Unamaanisha nini kwamba yeye ndio kila kitu? Tunamtegemea yeye kwa kila kitu, eh? Haiwezekani. Ina maana baada tu mtoto wetu Salhat kuolewa kule ndio umeanza kumtegemea, ama tangia zamani ulikuwa unamtegemea yeye? Kwa nini? Kwa nini uendelee kumtegemea yule mzee? Simpendi. Simpendi kweli yani. Wewe hujui tu kitu gani ambacho alinifanya mpaka nikatokea kumchukia namna hiyo. Sikupendi. Yaani sipendi kweli hiyo hali. Inabidi mume wangu uanze kujiangalia maisha yako, ujitathmini, ujue ni jinsi gani utahudumia familia yako na kuacha kutumia pesa za wanaume wengine. Hivi unanielewa mume wangu? Na habari pia za mwanangu sina. Wewe unakazana tu pesa umwombe huyo mzee, sasa hawakupokelei simu. Wewe unadhani kwamba wataendelea kukuhudumia maisha yako yote? Eh, na wenyewe wana maisha yao. Wewe ni mtu mzima, inabidi ujitegemee, usimtegemee mwanaume mwenzio. Yaani naona tu unazidi kunichanganya. Hebu twende kwanza ndani ukanieleze vizuri kuhusu huyo mzee, mmeanzia wapi? Yaani ameanza kukupa lini pesa labda? Yaani namchukia sana, namchukia. Hujui tu, yaani hata sijui nikueleze vipi unielewe ni kwa nini namchukia. Ila hulijui. Hujui kitu ambacho alinifanyia yule mzee, hujui wewe. Hujui. Ndio maana wewe unamnyenyekea tu kama yeye ndio Mungu wako. Yaani yule mzee ni mtu mbaya sana, na ndio maana nilikuwa sitaki mwanangu aolewe kule kwenye ile familia, lakini wewe uling'ang'ania kwa sababu unapenda pesa. Mimi nampenda sana mwanangu. Sikuwa na jinsi na hali yangu hii ya ugonjwa ugonjwa, nikashindwa kumtetea mwanangu, ila kamwe ningekuwa mzima, nafanya mambo yangu binafsi, naingiza kipato, nisingeruhusu mwanangu aolewe. Kwanza alikuwa ni mwanafunzi, lakini umeenda kumwozesha katika ile familia haramu, familia isiyojitambua. Yaani wewe Mama Salhat, laiti ungejua kwamba msaada aliyotugea huyu mzee usingeweza kumchukia hata siku moja. Yaani usingeweza kabisa. Amekusaidia mambo mengi sana. Wewe umesahau kipindi kile unaugua hospitalini, eh? Kipindi unajifungua mtoto wako yule, mtoto ambaye unayempenda sana, sijui huyo Salhat. Wewe unadhani ulikuwa katika hali gani, eh? Matibabu yote yale yaliyofanyika kwako, unadhani pesa alitoa nani? Pesa alikutolea huyo mzee. Yaani bila huyo mzee, ndio maana nimekuambia pengine tungekuwa tumeshakuzika wewe ama mtoto. Yaani ningekuwa labda niko na mtoto mmoja tu, ama niko na wewe na mke wako wewe na mke wangu wewe, lakini mtoto sina, ama mtoto alafu mke sina. Hivi unanielewa? Haya, hebu niambie sababu gani ambazo zinakufanya wewe umchukie. Hebu niambie. Sawa, mimi nakumbuka kweli nilikuwa na matatizo ya uzazi mpaka nikaishia kutolewa kizazi. Ina maana hata kama hizo pesa alitusaidia yeye, mpaka leo hii hujaweza kumlipa hizo pesa. Ni kwa nini unaendelea kumtumia basi kama yeye anatudai? Kwa nini wewe unaendelea kumtegemea yeye aendelee kukupa pesa?
Hapo ndio panaponichanganya. Ni kwa nini? Eh? Kwa nini ukuweza kumlipa hizo pesa? Siku zote unafanya kazi kule baharini, unauza samaki, eh? Unavua. Wewe ina maana hizo pesa unapenda tu kwenda kunywa pombe na wanawake zako. Kwa nini ukumlipa huyo mzee tukaachana naye? Hebu niambie sababu gani hiyo? Eh? Nataka niweze kujua hizo pesa alizokuambia mlipeana kwa mikataba gani? Eh? Pesa gani hizo ambazo ulishindwa kurudisha, lakini bado leo hii unaendelea kumuomba pesa, unamtegemea yeye ndio tuweze kuishi kweli? Ni maisha gani haya? Mimi siwezi. Siwezi, na yule mzee namchukia, nimeshasema tena. Namchukia. Wewe tu hujui. Hivi unajua yule mzee ali
Salhati mwanangu, naomba unisikilize vizuri. Ni kitu gani ambacho unajua kilinifanya niweze kumchukia huyo mzee Saidi ambaye anajiita mzee Usi? Ni kwa sababu aliingia mkataba na baba yako, mkataba ambao ni mbaya sana, ambao umefanya maisha yako sasa hivi yaweze kuharibika. Umeshindwa kufikia ndoto zako. Wewe ulihusishwa kabla hata hujazaliwa. Ulipozaliwa, mama yako alipata shida ya uzazi kama nilivyokuambia. Akatolewa kizazi, hakuweza tena kupata mtoto mwingine. Na kipindi unapewa matibabu, pesa zote alihudumia yule mzee. Yeye ndo alitoa zile pesa kwa masharti ya kwamba ukizaliwa wa kike utakuwa mke wake, yaani atakuoa wewe. Sijui unanielewa hilo. Na ndio maana leo hii upo hapo ulipo. Nadhani sasa hapo akili yako itakuwa imeshapambanua mambo, si ndio?
Mungu wangu, ina maana mimi niliuzwa, sio? Wazazi wangu ni watu wabaya sana. Sijui kama hata mama anafahamu hili pia au sijui. Mimi najua baba yangu ni mbaya sana. Yaani aliweza kuniuza mimi kabla hata sijazaliwa. Kwa nini babangu alinifanyia hivyo? Kwa hiyo ina maana hata babangu pia alifahamu kwamba mimi naolewa na yule mzee na wala sio Rashidi. Alikuwa analifahamu hilo. Naye akashirikiana nao katika kuninyanyasa mimi kweli. Siamini. Siamini kama mimi nimekuwa kama ni mbuzi wa kwenye mnada. Nagombaniwa na kila mtu kwa ajili tu ya pesa. Wazazi wangu waliniuza mimi. Kwa nini mimi leo nateseka kwa ajili yao? Siamini. Na sijawahi kuambia hichi kitu, na leo ndo nafahamu. Kwa kweli hizi habari zimeniumiza sana. Mimi siamini kabisa kama wale ni wazazi wangu. Wangekuwa ni wazazi wangu, wasingeweza kunifanyia hivyo. Ni kwa nini? Yaani najisikia vibaya sana. Nilidhani siku moja nitarudi kwa wazazi wangu mambo yakiwa magumu, lakini siwezi tena kufanya hivyo. Bora nikafie mbali.
Mungu wangu, Salhat, uko sawa? Mungu wangu, ni nini tena hiki? Baba, lakini si nilikwambia? Nilikwambia huyu hana hali nzuri. Si unaona hali yake, ameshaanza kujisikia vibaya sasa. Nilikwambia usimwambie, lakini ulilazimisha baba. Huyu itakuwa ni uchungu umemwanza. Siku zake za kukaribia zilikuwa zinafika. Ndio ifungua zilikuwa zinakaribia. Baba, lakini kwa nini umefanya hivi? Njoo sasa tumbebe. Tusaidie naye tuweze kumtoa nje tumuone hali yake ikoje. Ama vipi tumpeleke hospitali? Anajisikia vibaya sana. Si unamwona anavyohangaika? Ila baba umefanya vibaya sana. Mimi sikufahamu jamani. Mimi nilikuwa tuna nia kumwambia, kumweleza ukweli wake. Sikujua kama siku zake za kujifungua zimekaribia. Nisamee jamani, ngoja tumbebe. Tumpeleke hospitali. Itakuwa ni amepata kama moyo hivi kushtuka. Ndio maana pia uchungu ukamwanza ghafla. Ngoja nimpigie daktari afike, ama nipigie ambulance iweze kufika mara moja tumpeleke. Nisameheni jamani wanangu. Nilikuwa tu na papara, sijui kwa nini. Sikuwa najua kama muda wake tayari. Hamjaniambia. Nisameheni jamani, nisameheni. Msijali, atakuwa salama. Na ngoja nimpigie pia na mke wangu yupo njiani anakuja. Atakuwa salama. Atajifungua salama. Usijali mwanangu, usijali. Kila kitu kitakuwa sawa. Ee Mwenyezi Mungu, nisaidie mpenzi wangu aweze kujifungua salama. Asipate hali yoyote mbaya na asipate complications zozote katika kujifungua. Msaidie aweze kutoka huko leba salama. Yeye pamoja na mtoto wake pia aweze kutoka na afya njema. Mungu, naleta dua zangu kwako, zipokee Mungu. Siwezi kumpoteza mpenzi wangu.
Yote hayo ni makosa yangu. Nilitakiwa kumwambia baba. Hataki kupata habari zozote za mshtuko, lakini nilijaribu kumshawishi baba hakunielewa. Aliona kama tunamnyima kujua taarifa zake. Mwenyezi Mungu, naomba usimamie hili. Kila kitu kiweze kwenda sawa Baba Mungu. Sitaki kuamini kama kuna kitu kibaya kitatokea. Mimi naamini litatokea jambo zuri, atajifungua vizuri na kila kitu kitakuwa sawa. Naamini hilo.